Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Naibu Meya rafiki yangu Veronica, Mheshimiwa Mkuu wa Dawati la Jinsia mkoa wetu wa Arusha Happiness, mwenezi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sekei, polisi wote mnaohangaika na dawati la jinsia na wananchi wote kwa ujumla wenu, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza niungane na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo mengi anayoleta katika jiji letu la Arusha. Hii habari ya ukatili wa kijinsia ni mbaya, nadhani mkuu wa dawati atatuambia. Na sisi kama viongozi kila kukicha tunapokea malalamiko, alafu mbaya zaidi ni malalamiko ya baba kulawiti watoto. Ni vitendo vya aibu sana, ni vitendo vya kusikitisha, ni vitendo ambavyo havina hata chembe ya maadili. Na sababu kubwa ni moja, watu tumemsahau Mungu, watu tumesahau maadili, watu tumekuwa marafiki na teknolojia, tukaacha maadili yetu ya msingi. Na mimi nawaambia, Tanzania ni nchi huru, tutalilinda na kuitetea kwa nguvu zetu zote, desturi, tamaduni na mila zetu za Kitanzania. Niwaombe ndugu zangu, jamii nzima tuungane, tuungane tupinge ukatili wa kijinsia, tuungane tupinge mambo yote ambayo yanaenda kinyume na tamaduni na desturi na mila zetu za Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayasema haya kwa uchungu kwa sababu matukio haya yanaongezeka na yanaudhi sana, na lazima jamii nzima tupaze sauti, tukemee kwa nguvu zote mambo ya aibu na mambo ya fedheha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Happiness Tem, ndiye mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha. Siku ya leo tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwenye mkutano ulioitishwa na Umoja wa Wanawake wa CCM kata ya Sekei, ambapo waliitisha mkutano huo ili wananchi waweze kupata elimu juu ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, vitendo ambavyo vimekuwa vikikithiri kwenye jamii. Wao wakaona ni vyema wananchi wao wapate elimu hiyo, na tumewaelimisha kuhusiana na vitendo vya ukatili, lakini namna ya kuja kutoa taarifa kwenye madawati ya jinsia na watoto na polisi kwa ujumla wake, na tumewaasa kutoogopa kuja kutoa taarifa kwa sababu watakapokuja kutoa taarifa watapokewa na watapata huduma inayostahili.
Baada ya kuangalia mitandao mbalimbali, tunaona kitu kinachozungumziwa ni mambo ya kulawiti, kubaka, usagaji. Sisi tumeamua leo tuandamane, maandamano ya amani, tusilete fujo, tuandamane, tuwaeleze wananchi ni kitu gani kinaendelea. Tukijumuika wote kwa pamoja tunaweza kuipiga vita. Tukisema mtu mmoja mmoja anaenda kupiga hii kitu vita, haitawezekana. Kwa hiyo Sekei kwa ujumla tumeamua tufanye maandamano, tuwaelimishe wananchi, tuwasaidie, tuwape elimu kidogo, kuambia kwamba polisi sio polisi, wako na sisi, wanatusaidia na watatusaidia. Dawati la kijinsia lipo na linawasikiliza watu wote, kuanzia wakina mama, watoto na wababa pia wamejumuika hapo hapo. Kwa hiyo sisi naombeni sana tujumuike, tushirikiane. Kama kuna jambo lolote tuwaambie polisi, polisi watusaidie na inawezekana.